Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Na leo basi ikiwa ni Dominika ya tatu na masomo yetu ni mwaka C wa kanisa, tafakari yetu tunaweza tukaipa kichwa cha habari kifuatacho: Bwana uache mwaka huu nao hata niupalilie niutie samadi, pengine utazaa tena. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anatuita tubadili mioyo yetu, kufanya mabadiliko makubwa katika njia ya maisha yetu na kuacha uovu ili kuchukua njia ya Injili. Lakini nyakati zetu kuna jaribu la kujihesabia haki, kujiona wema. Wengi wetu pengine tunasema tugeuze mienendo yetu kutoka wapi, hali sisi sote ni watu wema tu. Bahati mbaya, kila mmoja wetu ni sawa na mtini ambao unaonewa huruma kwa miaka mingi. Tunakuwa tupo tasa, hatuzai chochote. Lakini kwa bahati kwetu, Yesu anafanana na yule mkulima ambaye kwa subira isiyo na kikomo bado anazidi kuupalilia mtini huu ili uweze kuzaa. Ndugu zangu, mtini usiozaa anaupa muda ili uweze kuzaa tena. Mungu anakupa muda wa kutubu. Usifikiri kwamba yeye ni mjinga au Mungu hafahamu dhambi zako. Anazifahamu, anakusubiri tu ili ulegeze moyo uweze kurudi kwake. Hii ndiyo picha halisi ya uvumilivu usioshindwa wa Yesu. Ndugu zangu, je, umewahi kufikiria kuhusu subira ya Mungu kwa wenye dhambi? Umewahi pia kujiuliza mwenyewe, hivi Mungu anakuvumilia dhambi ngapi ambazo pengine unatenda kwa siri, ambazo pengine watu hawajui na Mungu anazifahamu, lakini wewe unaendelea kuzitenda ukidhani kwamba kwa sababu hakuna watu wanakuona basi ni sawa tu. Ndugu zangu wapendwa, lazima uingie ndani, uzame, ujue ni kwa namna gani Mungu anakuhurumia, ujue kabisa hujachelewa sana, bado anakuhitaji uweze kubadilika. Mpaka dakika ya mwisho, msamaha wa Mungu unatungoja ndugu zangu. Hujachelewa kujifanyia mabadiliko. Hebu tuache dhambi, tuanze leo. Tukumbuke kwamba haifai kwetu kubaki watumwa na kujihukumu wenyewe kwa utasa wetu, kwa kujifedhehesha na wenye uchungu na kujiona kwamba basi mimi acha nikae tu hivi hivi, nahangaika nini kutubu, mbona naishi tu. Hapana. Baada ya kupewa talanta nyingi za thamani maishani mwetu, lazima tuzitumie ili tuweze kujiletea manufaa. Ndugu zangu, Kwaresima takatifu tunayoiadhimisha ni zawadi ya bure kabisa ambayo imebubujika kutoka katika upendo usio na kikomo wa moyo wa Bwana wetu Yesu Kristo, kutoka kwake yeye ambaye anasema kutoka katika kichaka kinachowaka moto, kichaka ambacho hakiteketei, yeye anayetupenda bila kuchoka, hutazama taabu zetu na anashuka ili kutukomboa kutoka kwa nguvu za mwovu, ndugu zangu, ili kutufanya tuinuke tena kutoka katika nchi hii ya uhamisho kuelekea nchi nzuri, nchi kamilifu ambayo Mungu ametuandalia. Kuna usemi unaosema hapa duniani ni kama vile tumekuja tu sokoni kununua vitu. Kwa hiyo kuna siku tutamaliza kununua vitu tunaondoka. Ukishatoka sokoni kununua vitu, unarudi unaenda nyumbani. Kwa hiyo usikeshe sokoni. Wengi wanakesha sokoni, wanaanza kusikiliza kelele za kule sokoni, nani anasema nini, nani anasema nini, hutaweza kumaliza. Hebu fanya vitu vinavyokupasa ukiwa sokoni, nunua vitu vyako, ukimaliza rudi nyumbani. Tambua kwamba unahitajika utumie muda wako vizuri ukiwa sokoni, ukimaliza uweze kurudi kwa Baba. Ndugu zangu, kama Mungu alivyowaondoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri akawaleta katika nchi ya ahadi, ndivyo Mungu anavyotaka kututoa sisi katika dhambi zetu. Kama alivyomtuma Musa mtumishi wake, anaenda anamwambia mimi niko ninakutuma. Ndugu zangu, hata sisi anatutumia watu wengi. Tutasikiliza mahubiri mengi sana ambayo yatahubiriwa na watu mbalimbali. Haya ndio wakina Musa wetu wanaotuita sisi kutoka katika utumwa wa dhambi. Ndugu zangu, mimi niko, yeye ametutuma kwetu, amewatuma watu wengi kwetu sisi ili kutuondoa sisi katika hali ya utumwa wa dhambi. Amemtuma Bwana wetu Yesu Kristo, na Yesu anarudia maneno kama haya: sikuja kuyafanya mapenzi yangu, bali mapenzi ya Baba yangu aliyenituma. Mimi niko, amenituma kwenu. Haya ni maneno ambayo Musa anaambiwa, na Yesu mwenyewe anarudia maneno kama haya: sikuja kufanya mapenzi yangu, bali mapenzi ya Baba yangu aliyenituma. Mimi hapa nitume. Kumbuke haya, huku ndiko kuitika, mimi hapa nitume. Ndugu zangu, kila mmoja anapaswa aseme mimi hapa nitume. Mimi sasa ni mtini ambao ulikuwa sizai, sasa Bwana mimi niko hapa, Naomba nianze kuzaa matunda sasa, niko tayari kupruniwa. Kupruniwa, unaondoa baadhi ya matawi ambayo hayazai ili yaweze kuzaa. Lazima kuyachenga ili yaweze kuzaa na kuleta tena matunda, ndugu zangu. Kwa hiyo lazima na sisi tuseme, Bwana, mimi niko hapa, naomba unifanyie purification, unitakase niweze kuwa kiumbe kipya. Na tena baadaye mama yetu Bikira Maria alisema, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyonena. Hapa ni kama kusema mimi ni mtumishi wa mimi niko, nipo kwa ajili ya kuyatenda haya mapenzi ya huyu ambaye anasema mimi niko, mapenzi ya Mungu. Mama Maria anayajibu kwa ufasaha kabisa. Tunaweza kusema vizuri kwamba hivi ni viashiria tu na mahali pa kutua kwa rehema zetu, kupata rehema. Yaani kwenda kwa mimi niko ndipo sehemu, chanzo ndio chemchemi ya kupata rehema na kusamehewa na kuanza tena njia ya ukombozi. Ndugu zangu, sisi tushangilie, kwani ujumbe wa Bwana wetu ni wema tu. Mungu hafurahii sisi kufa katika dhambi, anatuhangaikia, anatupa muda ili tuweze kumrudia. Anakusamehe dhambi zako zote, anakuponya udhaifu wako wote, anakuondoa katika shimo la uharibifu, anazunguka, anakuzungusha wema ili uweze kutoka kwenye dhambi na kupokea rehema zake tena. Kumbuka, chunguza dhamiri yako, ni dhambi zipi, ni mambo gani ambayo umeyafanya ambayo wewe yanakufanya usipate uongofu. Ndugu zangu, tujitahidi ili tuweze kutoka katika dhambi, tuweze kumrudia Mungu. Waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na kuanzia tena mstari wa 10 mpaka 12, Paulo anasema, ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katika bahari ya Shamu. Ndugu zangu wapendwa, Paulo anakiri kwamba Mungu mimi nipo au mimi niko ndiye aliyewatendea baba zetu, ndiye aliyewapa kufanyia ukarimu wa hali ya juu. Tukumbuke safari ya wana wa Israeli katika jangwa ilivyokuwa na mateso, ng'atwa na nyoka, walikutana na makabila makali. Musa akanyanyua mikono juu akasali kuombea wana wa Israeli wakati walipokuwa wanapigana na Waamaleki, mpaka Musa akachoka. Wakina Yoshua akanyanyua mikono ya Musa, watu wakashinda kwa sababu walikuwa na Bwana. Kwa ndugu zangu, tumkimbilie yeye. Yeye yupo tayari kutuokoa. Angalia wewe mwenyewe, ni bonde lipi, ni mahali papi ambapo wewe umejichimbia, ambapo panakufanya kila siku huzai matunda. Yani wewe ni mfu mfu mfu, ni mtini ambao hauna tunda hata moja. Wapo ambao wanabubujikwa sana na matusi kirahisi. Wapo ambao pengine ni uzinzi, yani amekamatwa pengine na mama fulani au baba fulani au mzee fulani ndio anayekulipia sijui vitu huku mjini, unakaa wapi, vyote, yani umeharibu ndoa yako njema kwa sababu ya uroho na tamaa. Lazima ujiambie ukweli. Mungu, ninakuomba uniokoe katika hili bonde ambalo linanifanya mimi sizai, pengine hata kama nikizaa nazaa zabibu mwitu chungu ambazo hazina ladha yoyote, kwa sababu ni dhambi tupu. Ndugu zangu wapendwa, lazima kujieleza ukweli, tujieleze ukweli, tumfuate huyu ambaye mimi niko, Mungu wetu, jina la Mungu wetu, kwamba yeye yupo kila mahali. Mungu ni yupo kila mahali na ukamilifu wake hauna mpaka. Sisi tumfuate ambaye yeye yupo tangu karne na karne, ambaye anaendelea kuwepo tu. Sisi kuna wakati pengine tutashindwa kukaa hapa duniani, kuna siku tutaenda, lakini yeye yupo, mimi niko, yupo kila mahali. Tumkimbilie huyu ambaye ni kila kitu chetu. Tutambue hata familia zetu hazizai matunda, hata mahusiano tulionayo pengine kwenye ndoa, familia, hayana matunda kwa sababu hayana Mungu. Upendo wote ambao unakosa nguvu ya Mungu sio upendo. Ndio maana watu wanaoingia kwenye mahusiano ya ndoa wanajaribu kuishi hawafiki mahali, kwa sababu ili upendo uweze kuishi lazima Mungu aingie. Yesu aliishi upendo wa hali ya juu, upendo ambao unafundisha kuvumilia. Waraka wa kwanza kwa Korinto sura ya 13. Upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya, hauhusudu. Vyote hivi ni upendo wa kimungu. Sisi upendo tulionao hauna hizi sifa za huu upendo wa kimungu, upendo wa kuvumilia, upendo ambao hauhesabu mabaya, upendo ambao unasamehe watu waliokusaliti, kama wakina Petro alipomwambia Yesu si mimi, wakina Yuda Iskariote walienda kumuuza Yesu, wakina Baadhi ya mitume waliokimbia, Yesu bado alifufuka, aliendelea kuonyesha upendo. Huu ndio upendo wa kimungu. Sasa upendo wetu sisi hauna hizi nguvu za kimungu. Upendo unakosa Mungu ndani yake, ndio maana tunafeli. Watu wanaingia kwenye mahusiano ya ndoa, wanakaa muda kidogo tu wanaachana. Kwa nini? Kwa sababu upendo haujazamishwa, hauna Mungu. Ndugu zangu, tutakatifuze upendo wetu na upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu utakufanya hata uwapende maadui, waombee wale watu wanaokupiga mkuki kwamba Baba uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Haya yote lazima yapigwe chapa ya kiupendo. Hutaweza kamwe kuishi kwa uvumilivu, kuishi maisha ya usamehevu, kuishi maisha ya kuvumilia, maisha unaposhutumiwa, unaporushiwa mawe, na kuishi kwa utulivu bila kusaidiwa na upendo wa kimungu. Imani yako lazima ipambe upendo wako, iwe ni upendo wa ndoa, iwe upendo ni wa familia, iwe upendo wa kawaida wa kindugu, au upendo wa ukoo, upendo hata wa nchi yako, ili uweze kukaa milele. Upendo wa Mungu ni wa milele. Upendo wetu haukai kwa sababu hauna zile sifa za imani ya kimungu. Lazima tuombe ile sifa za upendo wa imani ya kimungu ambayo sifa zake zipo kwenye ile waraka wa kwanza kwa Korinto sura ya 13, ziingie kwenye upendo wetu. Upendo wetu una mapungufu mengi. Tujitahidi ili upendo wetu ujazwe hizi sifa za huu upendo ili tuweze kuzaa vizuri matunda. Tusipoukaribisha huu upendo wa kimungu, mapendo yetu sisi hayana nguvu yoyote. Tutakaa siku tatu tu tunaudhiwa kidogo, tunashindwa kuvumilia, tutapigana, tutahangaika, na mwishoni hatuna chochote. Tutakuwa kama mtini ambao haujazaa kitu chochote. Ndugu zangu wapendwa, tujitahidi kuwa kama mtini ambao unapaliliwa na sifa za upendo wa kimungu ili tuweze kuzaa matunda. Nakutakia Dominika njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda na kukutunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.